Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninao furaha tena kubwa sana. Nilikuwa nimesimama katika hii madhabahu takatifu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu maana amenipa uzima mara tena. Amenipa uhai wa bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwangu huo ni muujiza wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa mrefu sana. Tunaenda moja kwa moja katika maandiko. Tutasoma katika kitabu cha Yeremia 24 kuanzia 5.
Lakini nataka ile niko kule juu.
Amen. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Nalinua jina lako nikisema hakika wewe ni Mungu mwaminifu. Ninahitaji ufunuo wako katika moyo wangu na katika akili zangu, ukapate kuniongoza, maana hakika wewe ni Mungu ambaye unaweza na unastahili. Baba yangu, tazama hata na kondoo zako waliokaa mahali hapa ni kwa ajili ya kulisikiliza neno lako, mfalme wangu. Hata Baba yangu ukapate kuingia katika mioyo yao, ukapate kurarua mioyo yao na ukapate kuishi ndani yao, Masia wangu, ili neno lako linapotoka Masia likapate kuwa msingi imara katika maisha yao siku zote. Pokea sifa na utukufu, maana hakika wewe ni Mungu mwaminifu. Maana Mungu utaenda kufanya hivyo, maana kutenda na kutimiza ni ahadi zako. Pokea sifa, maana Mungu unastahili. Ni kupitia kwa jina Yesu Kristo nimeomba na kuamini, Mungu ni hai.
Amen. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Kitabu ni cha Yeremia mlango wa 24 kuanzia mstari wa 5 inasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kama zilivyo tini hizi nzuri, ndivyo nitakavyowaangalia mateka wa Yuda niliowatoa katika mahali hapa, waende mpaka nchi ya Wakaldayo wapate mema. Kwa maana nitawatulizia macho yangu wapate mema, nami nitawaingiza katika nchi hii tena, nami nitawajenga wala sitawabomoa, nitawapanda wala sitawang'oa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kama vile zilivyo hizi tini nzuri, Bwana Yesu asifiwe, nitawafanya mkapate kuwa mema katika nchi ambayo niliwapia baba zenu. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana Mungu anasema ya kwamba atatupanda. Bwana Yesu asifiwe. Wala hatatubomoa tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ametufananisha na tini nzuri zilizokuwa katika kikapu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maono ambayo Mungu alikuwa amemwonyesha mtumishi wake Yeremia, ya kwamba wewe mtumishi ambaye umekuwa katika kanisa hili la Yerusalemu, wewe mshirika ambao uko mahali hapa, ya kwamba Mungu atakujenga tena. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Mungu atakupa mema tena. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Mungu atakupanda upya na hatakubomoa. Bwana Yesu asifiwe. Atakusimamisha, atakuonyesha yale mema yake. Bwana Yesu asifiwe. Atakufananisha tena na kama tini mbaya, zile tini mbaya ambazo ni wale makufananisha tena na tini mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kung'oa na hiyo mizizi yake kwa kando kando ya maji, ambayo shina lake ni hapa mahali. Hakuna mtu yeyote atakayeweza kukutoa hapa mahali. Hakuna mtu yeyote atakaye kukwambia ya kwamba nina mtumishi mwingine mahali. Utasema babangu wa kiroho ninamjua, naye ni Pastor John. Bwana Yesu asifiwe. Babangu wa kiroho ninamjua, anayemiliki katika hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakaja wakikwambia kuna kiboko ya wachawi, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie yupo kiboko ambaye alinipanda katika Yerusalemu. Mama, usikate tamaa, endelea kumtumikia Mungu. Bado nafasi ipo, bado muda upo wa kuzungumza na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee msomaji.
Msomaji yuko mbali.
Nami nitawapa moyo ya kuwa mimi ni Bwana, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, kwa maana watanirudia kwa moyo wao wote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba Bwana atatupa moyo, Bwana atatufariji, atatuambia mwanangu, hapa mahali imefikia, imetosha. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliokudharau, imetosha. Bwana Yesu asifiwe. Atatukumbatia akituambia mwanangu, zile shida, yale madharau, ile dhihaka imeisha mwanangu. Ni wakati wako kufurahia mema, ni wakati wako kushangilia, ni wakati wako kunikubali.
Yote maovu, nimrudie huyu Mungu wangu, maana kwake kuna uzima, kwake kuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa na hiyo nia, baba yangu naye ananiambia mwanangu, lakini sasa ninataka uone furaha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kunidharau, walinidharau kitambo, lakini kwa sasa nimepewa nguvu nyingine mpya. Bwana Yesu asifiwe. Nitaruka kama kulungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikizisimulia sifa za Bwana, kama waliniambia kuwa mimi ni tasa, ya kwamba sitawahi kupata mtoto yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama nilioni nikishika mkono wangu mtoto, lakini Bwana Yesu ananiambia mwanangu, wale watoto ambao nimekuwekea katika ulimwengu wa kiroho hao wanatosha. Mama, usilie ukiambiwa unajaza choo. Bwana Yesu asifiwe. Kunaye baba yako anayekupenda, kunaye baba yako anayekutetea. Kama anakusema kila wakati wewe ni wa malumbano na ndoa yako, mwambie yuko Mungu anayetengeneza ndoa, yuko Mungu anayekutetea. Bwana Yesu asifiwe. Nyumbani una mafanikio yoyote, mwambie Mungu ananitengeneza kwanza, ananiunda kwanza, niwe chombo kitakatifu, niwe chombo cha dhahabu, mpaka nikitoa mguu nje wanasema hakika amebarikiwa, bali kwa muonekano. Bwana Yesu asifiwe. Usilie kwa wakati wa sasa, ukisema kusema kwa nini mimi sina kazi, kwa nini maisha yangu nateseka, watu wamenitenga. Kunaye baba wa wote. Bwana Yesu asifiwe. Jamii ikikutenga, Yesu anakwambia karibu mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wakikutenga, Yesu anakwambia nakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ametuahidia ya kwamba yeye ni mwingi wa rehema na anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Amesema atatupa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hatatuvunja moyo kama mwanadamu, hatatuambia kuwa wewe umeshindwa, bali yeye anajua sisi ni washindi, sababu kuna wanadamu siku zote za maisha yao hawaangalii uzuri kwa mtu, wanasubiria ule ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu ni nani? Anasema nitakupa moyo, hata wataposimama na ubaya nitakukumbatia mwanangu, wataposimama na dhihaka nitakupenda mwanangu, nitakufariji mwanangu, hata ya moyo wako nitakupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuishi tukijua hakika tunaye Baba. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee msomaji.
Na habari za tini zile mbovu zisizoweza kuliwa, kwa kuwa ni mbovu sana, hakika asema Bwana, ndivyo nitakavyomtoa Sedekia mfalme wa Yuda na wakuu wake na mabaki ya Yerusalemu waliosalia katika nchi hii na hao wanaokaa katika nchi ya Misri. Naam, nitawatoa watupwe huko na huko katika falme zote za dunia, wapate mabaya, wawe kitu cha kulaumiwa na mithali na dhihaka na laana katika mahali pote nitakapowafukuza.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaelezewa katika zile habari za tini mbovu ya kwamba Mungu, wale maadui zako wamefananishwa na tini mbovu ambao walikuwa wanakutesa kipindi cha nyuma. Bwana Yesu anasema wale watu atawaachilia laana, atawaachilia dhihaka, atawaachilia upanga, lakini wewe Mungu atakusimamisha, atakuwa amemrudia, atakuwa kitu cha kulaumiwa, atakuwa kitu cha laana, lakini wale wabaya wako watakuwa kitu cha laana, watakuwa watu wa dhihaka. Bwana Yesu asifiwe. Watatolewa katika ufalme, hawatamiliki tena, hawataonekana tena, bali watakuwa ni laana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hautaona tena mateso, kwa sababu baba yetu atakuwa amesimama na upanga wake. Bwana Yesu asifiwe. Akiwakatilia mbali wale waliokutesa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaye Baba ambaye amesimama ni kwa ajili ya kutupigania vita, ambaye amesimama ni kwa ajili ya kuteta na watesi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Baba yetu amesimama kama baba bora. Bwana Yesu asifiwe. Hajasimama kama baba wa kulaani watoto wake, lakini amesimama ni kwa ajili ya kulaani kile kizazi ambacho kinakusumbua, kile kizazi cha laana ambacho kinakupa mateso, hakitaki ufanikiwe.
Ataachilia laana kwao, atawaachilia hiyo dhihaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe mtoto wa Mungu utakuwa kiumbe ambacho kimeteuliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana ukitoa ukisema mimi ninaenda zangu kanisani, mbele na nyuma kuna malaika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Baba amesema atatulinda, atatuingia upanga. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna yeyote ambaye atashindana na wewe, na hata akijaribu kushindana na wewe, Mungu atakuwa upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa anakuagizia malaika, hatimaye usijikwae. Bwana Yesu asifiwe. Mikono inayowekwa njiani, baba yako atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu yeye amesema ni Baba, yeye ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe katika ndoa yako, wewe na Baba ambaye amesimama katika ile ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Katika ujana wako, jua kunaye Baba amesimama katika ujana. Katika utoto wako, jua kunaye Baba ambaye amesimama. Usiogope mtoto wa Mungu, kwa maana Baba yetu amesema atatulinda, atatufanya sisi watoto wake tuwe karibu naye, lakini tutakuwa tumemrudia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ni sasa, jiulize wewe na Mungu wako yale yote ambayo uliyotenda nyuma, umwambie Mungu, kuanzia sasa ninahitaji kuitwa mtoto wako. Hata wanadamu wakiwa bado wanafikiria sijabadilika, lakini ndani ya moyo wangu ninajua mimi nimebadilika. Wacha wanadamu wakusome kwa wingi, lakini Mungu aliye mbinguni asome moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie.
Na njaa na tauni kati yao, hata watakapopotelea mbali katika nchi niliyowapa wao na baba zao.
Amen. Bwana Mungu anasema ataendelea kufuatilia maadui zako, hata wakienda nchi ya mbali, bado watakutana na dhihaka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bado watakutana na ghadhabu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtoto wa Mungu usiogope, kunaye Baba amesimama, anajua mwanangu anataka nini, anajua mwanangu ameishiria wapi, wanadamu wamemfinyaje, lakini mimi ninasimama kama Baba. Bwana Yesu asifiwe. Sitaacha mtoto wangu ateseke. Kama aliteseka ni 2024, sasa ni 2025. Bwana Yesu asifiwe. Nimeingia mwaka na nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Nimeingia mwaka na kibali kutoka kwa Mungu. Mwanadamu ni nani? Mwanadamu atakutenda nini? Wacha waongee, lakini Mungu aongee mara mbili yao. Bwana Yesu asifiwe. Wakikuwazia mabaya, baba yako anakuwazia mema. Wakitamani uanguke, wewe ndo sasa unasimama. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuseme kwa leo, lakini ipo wakati watakuja kwa magoti. Sikuwahi jua kama Mungu wako anatenda hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwahi jua kama Mungu anaishi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe wala usiwe na kiburi ya kumjibu vibaya. Mwambie yule Mungu aliyenitengeneza. Asifiwe. Wakati ni sasa, mtoto wa Mungu, jitoe kikamilifu kwa Mungu, naye Mungu atakupenda zaidi. Barikiwe sana.
Ambia hiyo shida, si wakati wako sasa, sio ule wakati wa kulialia tena, sio ule wakati wa kutaabika na magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa ni mwaka wa kumiliki baraka zetu. Huu ni mwaka wa kuona mafanikio yetu. Huu ni mwaka mioyo yetu ikafurahi, ni kwa ajili ya Bwana, maana ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Mpendo uliyefika mahali hapa, jua ya kwamba Mungu ana mahesabu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kipindi cha nyuma kulitokea watu wakakudhihaki, wakati huu Mungu anakuheshimisha. Ikiwa kulitokea watu wakapanga aibu juu yako, Mungu anapanga kukuheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitu baba yako anaenda kukutendea, kile wa maadui wanakutaabisha nayo. Mtazamie huyo anayewaza mema juu ya maisha yako. Mtazamie huyo anayeenda kubadilisha mambo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Katika moyo wangu nasikia nimebarikiwa tena sana. Najiona ya kwamba sio yule wa jana. Bwana Yesu asifiwe. Maana kunaye Baba amenena ni kwa ajili yangu. Habari alizoninenea sio mbaya. Habari alizoninenea si za kunivunja moyo, bali ni za kuniinua na kunipeleka katika kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Hakika tunamshukuru Mungu sana, ni kwa ajili ya neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Na umefika ni wakati mwingine sana.